Uhali gani mwananchi? Yes, ni siku ya uzinduzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika na hapa ni Azam Complex Chamazi. Wananchi tayari wamekwisha jitokeza, wameanza kuingia ndani ya uwanja huu kwa ajili ya sherehe za awali, kisha tuweze kuzindua Champions League siku ya leo. Ndugu yangu, habari yako?
Habari nzuri kabisa, niko salama kabisa.
Uko vizuri? Naona uko salama, sauti inatoka, una nguvu.
Niko na nguvu nyingi sana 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 sana, kama kawaida yetu wananchi hatuna dogo.
Hii nguvu ya kushangilia hii. Niambie, unatamani kuona kitu gani humu ndani leo?
Leo ninachotamani kukiona ni uzinduzi mkubwa kabisa wa mashindano ya Champions League ambayo tumeandaliwa sisi wananchi kwa ajili ya kuja kufungua ufumbuzi huo, ambao na wameangalia kwamba timu ya Yanga ni timu ambayo ina uweledi mkubwa, ina mashabiki wa wengi wana uwezo, na timu wachezaji wenyewe pia wana uwezo.
Ina vigezo.
Ni timu kubwa na tumepewa hiyo mashindano na sisi tutaiheshimisha nchi leo.
Yanga itaheshimisha nchi leo.
Leo Yanga itaheshimisha nchi leo kwa sababu hatunaga dogo sisi. Tumewaahidi kwamba tutafanya makubwa na tutayafanya kweli.
Ndio.
Leo kila mtu ataona na Afrika nzima itaona leo nini kitatokea na ndani ya Azam Complex.
Ndani ya Azam Complex.
Ndio.
Nikutakie kila la heri, nikuruhusu uingie ndani sasa kwa ajili ya furaha. Tuje hapa baba. Hichi kwanza kimeandikaje hichi? Kilete hapa mbele hapa. Ndugu yangu, uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Umejiandaa vipi leo kumaliza shangwe katika uzinduzi wa ligi ya mabingwa Afrika?
Bwana, nimejiandaa vizuri sana kuangalia hii shangwe kwa sababu Yanga Africa ndio klabu ambayo imeteuliwa kuweza kuzindua haya mashindano ya Champions League. Kwa hiyo kwa Afrika nzima wote kwa leo ambaye amelipia kingamuzi cha Azam atakaa vizuri angalie uzinduzi huu.
Afrika nzima macho yao yapo hapa.
Yako hapa Azam Complex yako hapa. Kuangalia Yanga inavyofanya mambo.
Watu watafanya burudani leo, wasanii watafanya performance zao leo. Unatamani kumuona nani humu ndani leo hii akikiwasha?
Yani mimi msanii wangu kabisa anajulikana kabisa wa Nyuki jamani. Ni Pado MC.
Bado MC.
Pado MC ndio msanii wetu.
Bado MC yupo humu ndani leo.
Yupo ndani. Nafurahi sana kumsikia leo. Ndio.
Mimi nikutakie kila la heri.
Asante.
Nisome hiki kibango kwanza hiki. Kimeandikwa usikariri wewe. Hii ni 4G season. Aha. Ile iliyopita ilikuwa 5G ile.
Yeah, iliyopita ilikuwa 5G, sasa hivi ni 4G season.
Umejuaje?
Basi naona mwenendo, tumeanza na Azam, tunaendeleza 4G na leo tena 4G kwenda mbele.
Vital O ameutaka. Mechi iliyopita amekula 4G, sasa hivi anasema ameleta video analyst mwingine, wanataka kupindua meza leo.
Hawezi kupindua meza kwetu.
Hawezi kupindua meza.
Atapindua kwengine, sio kwetu.
Tuzungumze na mashabiki ambao bado hawajafika hapa uwanjani mpaka sasa hivi.
Wajongee, wajongee, uwanja mdogo sasa hivi unajaa.
Usikariri wewe, hii ni season nyingine kabisa, Yanga bingwa, si ndio?
Yanga bingwa.
Mama yangu, salamu alaykum.
Waalaikum.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Una nguvu ya kushangilia?
Yaani nina nguvu ya kutosha.
Uko fiti?
Yaani niko fiti kinoma kama Yanga.
Niambie, unatamani kuona kitu gani ndani ya muda huu mfupi ambao kabla ya mechi?
Yaani hapa ninachotamani kukiona ni mashabiki kuongezeka katika eneo hili kwa ajili ya kuja kushuhudia burudani.
Uzinduzi wa ligi ya mabingwa Afrika unafanyika leo.
Ya. Ndio.
Zungumza na watu ambao wanachukia Yanga kuzindua ligi ya mabingwa kama hawajapenda hivi.
Yaani mimi nawaambia kama hawajapenda naomba wakajitundike na kamba ya mlenda.
Kamba nini?
Ya mlenda.
Kamba ya mlenda itamnyonga mtu mwenye chuki.
Yaani hakika.
Hiyo ndio ujumbe, kamba ya mlenda wakajinyonge nayo.
Wakajinyonge nayo.
Nikutakie kila
Sisi tupo na tutaendelea kuwepo na ushindi ni jadi yetu na 5, yani sio leo ile ilikuwa ni 4G na imani leo itakuwa 7G.
Leo mnara unapanda zaidi.
Yani zaidi ya.
Aha.
Yani wasipojiangalia 7G inawahusu.
7G leo tunazindua mtandao mpya huo.
7G inawahusu. Yani huu ni mpya.
7G.
7G.
Kila la heri mama.
Amina.
Ndugu yangu, wewe umekuja mapema.
Ndugu yangu sana
Hapo una juisi, hapo una chakula. Leo kitanuka humo humo ndani.
chakula sana, yaani nimekuja na chakula kama unavyoona kwenye furaha, kwenye sherehe unakula na kunywa.
Hii mishikaki Huwezi kuingia kwenye uzinduzi ukiwa hivi hivi.
Njaa utashangiliaje?
Lazima wakati kuna magoli ya kifungu unaona unaweka mdomoni, unaweka mdomoni.
Unakunywa, yaani kwa furaha kama kawaida. Sisi ndo wananchi na tumekuja hapa, tumekuja kiukweli, nataka tuwadhibitishe kama Vitalo, kama sisi ndo wananchi. Walikuwa wanasikia tu kule wakati wapo kule Burundi.
Afrika ilikuwa inasikia. Tusogee huku kwanza tu.
Sasa wamekuja hapa, tunataka tuwaonyeshe. Tunataka tuwaonyeshe kama sisi ndo wananchi, tuna sababu, tuna nia na tuna uwezo wa kufanya kile tunachotaka kufanya.
Sawa. Vital O leo kwenye pitch anataka kupindua matokeo.
Niambie unatamani kuona kikosi kikiwa vipi leo kuanzia golini mpaka mwisho?
Kikosi natamani kama kawaida, Diarra atakuwepo pale akiongozana na Mwanyeto, akiongozana na yule Mkongomani Isaki atakuwepo leo, na mbele kwenye mashambulizi Boka wi champion atakuwepo leo na atakiwasha leo.
Shadrack Boka, Isaka, Mayday, Mayday.
Na kama kawaida kwa mbele pale Aziz Ki yupo, unaona Max Nzengeli yuko pale, unaona mambo yote atakuwa sawa. Pacome hatusemi kitu.
Hatusemi kitu.
Yaani kwa wananchi leo tumekamilika, leo tunataka tuwaonyeshe kama yani mmekosea. Heri mungecheza na madunduka. Sisi ndio wananchi tunataka tuwaonyeshe.
Baba.
Nimekuja hapa natokea DRC Congo kwenye tawi la Wakali Kwanza, Malamu Kitoko Makasi ngai na sepeli wiwi.
Ndio. Ndenge nini mathala na kitoko. Una sepeli mingi. Safi sana.
Okay.
Kila la kheri ndugu yangu.
Asante kabisa.
Ndugu yangu, umefika hapa Chamazi kuja kufurahi na shughuli ambazo wananchi wamepewa kwa ajili ya uzinduzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Kipi kimekujia kichwani ulivyofika tu hapa?
Mimi kilichonijia kichwani ndio maana nimefika hapa, najua kwa sababu sisi Yanga Afrika ni timu kubwa, najua tunafanya mambo makubwa kwenye klabu bingwa. Na ndio maana tumepewa swala hili la kuzindua Champion League. Na ndio maana mimi mwenyewe niko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa Champion League.
Umekuja kuzindua. Yaani mwananchi umekuja kuzindua.
Ndio, nimekuja kuzindua Champion League na naamini tutafanya makubwa na tutaenda kuanzia pale tulipoishia. Kama walikula 4G, leo tunaenda kupanda zaidi hapo.
Tunaanzia pale.
Wanaweza kala 5G au 6G au 7D.
Okay. Au 7G.
7G, 7G.
Tunazindua kitu kipya leo. Kinaitwa 7G.
Tunazindua kitu kipya maana yake, kwa sababu sisi ni watu wa uzinduzi. Kila kitu kipya sisi tunazindua sisi.
Kwa leo tunazindua ligi ya mabingwa na kuna vitu vingine utavizindua.
Tunazindua kitu kipya. Tunazindua vitu vipya leo. Kama walikula 4 leo wameingia cha kike, watakula zaidi ya 4.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wanakuja, waambie kitu ambacho umekiona hapa sasa hivi.
Mimi nawakaribisha waje kwa wingi kwa sababu sisi ni timu kubwa, sisi wananchi hatuna jambo dogo. Waje tuujaze uwanja, waje tusapoti timu yetu, tupate kufanya vizuri.
Kila la kheri kaka.
Asante sana.
Hii imeandikwaje hii?
Hii imeandikwa Samia
Hii bendera hii imeandikwa Samia ni wetu. Bana, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni wa kwetu.
hiyo
Goli la mama, tupige kwanza makofi kwa goli la mama.
goli la mama leo. Kwanza goli la mama nahisi leo tutachukua hata milioni 30. Safari ya kwanza nilikuwa nina testi mitambo kwamba vipi mitambo inatestika. Hasa leo simwekei kile kikosi, leo namwekea kikosi cha kukata, funua, kuua kabisa, ili maneno yale yaishe kabisa.
Kikosi cha leo kitakuwa cha magoli mengi.
Ehe, cha magoli mengi. Kipindi cha kwanza yani mmemkosa kosa 5 kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza
Ehe.
tunaokota milioni ngapi hapo? 25.
Yani milioni 25 kipindi cha kwanza mapema tu.
Alafu kipindi cha pili,
Yani hapo ndo nimemaliza kabisa 30.
baba, hebu zungumza kwa hizi raha ambazo mama anatupa. Ongea na mama.
Kiukweli mimi kama mimi nafurahia sana mama yetu jinsi anavyotupa sapoti. Ehe, kwa sababu Yanga toka ameanza kutupa sapoti mama yetu, kwa sababu tunajitanua na tunafanya tunavyotaka, na sasa tunaona ule ubora wa mama, ndio maana ukaambiwa ehe, hakuna kama mama duniani.
Hamasa ya mama inalipa. Kila la kheri baba. Rais Samia ni wa kwetu sote.
Sawa. Huyu ni wa kwetu huyu hapa.
Tumalize na ujumbe huu kisha twende ndani mwananchi ukatazame nini kinajiri huko ndani. Hii imeandikwaje hii?
Young Z ndo sisi wenyewe.
Yanga Young Z.
New generation ndo sisi bwana.
Aha. Nyinyi ndio watoto 2000. Nyinyi ndio mnaleta baraka kwenye nchi hii.
Sisi ndo sisi nchi
This is Young Africans jamani.
kabisa kabisa kabisa.
Niambie ubunifu huu umekuja nao.
Huu amekuja nao Ally Kamwe.
Anijui.
Kaka, niambie ubunifu huu umekuja nao unamaanisha nini kwako wewe?
Kwanza huu alianza nao Ally Kamwe, au sio? Akaboost watu tukamaliza, au sio? Kwa hiyo Young Z ndo tawi jipya kabisa linalokimbia, linazokimbiza mjini. Alafu si unajua kwamba sisi uzinduzi wetu tunaenda kuzindua kwenye yachi.
Koneachi.
Ehe, ndio ndio.
Tawi linazinduliwa Koneachi.
Kabisa kabisa.
Kaka, leo tumekuja kuzindua ligi ya mabingwa barani Afrika na Young Z tayari mmekwisha kuja.
Ndio ndio, tupo tupo.
Young Z mna nini humo? Vibe kiasi gani mtatugaia?
Vibe yani ile mbaya mwanangu, nguvu tunayo kabisa kabisa yani.
Vibe la hela yote. Zungumza na wananchi ambao bado hawajajisajili na tawi hili la Young Z.
Jamani, tunawakaribisha sana mjisajili. Hii Young Z tunakimbiza mbaya yani, vijana wote kabisa kabisa kabisa, nguvu tunayo, uwezo tunayo, nia tunayo kabisa kabisa mwanangu.
Tuna kitu cha kuonyesha dunia. Kila la kheri ndugu yangu. Bwana mwananchi, hivi ndivyo namna hali ilivyo hapa Azam Complex Chamazi. Wananchi tayari wamekwisha fika katika uwanja huu, wananchi tayari wanazungumza kuelekea uzinduzi wa Ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi ni Alwatan Abdulaziz. Hivi ndivyo naona wananchi wanashuka kwenye mabasi, wanaingia kwa ajili ya kuzindua ligi ya mabingwa barani Afrika siku hii ya leo. Alwatan Abdulaziz Kipanduka ndio jina langu, mwenzangu ni William Hezron Shemoka. Endelea kufuatilia Yanga TV mpaka wakati mwingine. Bye bye.